Ndugu waandishi wa habari, nashukuru kwa maswali. Nitajibu maswali haya na kisha nitatoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ya ziada ambayo mlikuwa mmehitaji. Na nafikiri raundi nyingine ya maswali viongozi wenzangu wataendelea kujibu na ingawa huenda ikawepo raundi ya pili ya maswali. Kwanza nianze na swali la mwisho la mwandishi Noah kutoka East Africa Television, kama tuna imani na tume. Swali hili nitalijibu sambamba na swali la dada kutoka Raia Tanzania, kesi ambayo inakusudiwa kufunguliwa na Chadema kuhusiana na swala la tume ya uchaguzi. Hatuna imani na tume. It's simple and straight. Hatuna imani na tume kwa sababu tume haijafanya lolote la kutushawishi kwamba ina nia njema kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu. Tume imekuwa na usiri mkubwa. Tume imekuwa na mikakati ya wazi ya kuilinda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema tume ni majanga kama vile ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ni majanga. Sasa ukichanganya majanga mawili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna janga la tume na kuna janga la serikali. Hawa wajanga wawili hawa wanashirikiana kuhakikisha kwamba wanaupeleka uchaguzi kwa misingi ambayo itakuwa na manufaa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunasema ukizuia mabadiliko kwa hila unasababisha machafuko. It's simple. Kwamba ukifanya mikakati ya kuzuia mabadiliko kwa hila unakaribisha machafuko. Sina sababu ya kuanza kueleza udhaifu wa tume. Na actually katika mazingira ya kawaida leo mwenyekiti wa tume na tume yake wasingestahili kuwa ofisini. Katika nchi ambayo inaheshimu uwajibikaji, kwa udhaifu ambao umeshajitokeza so far kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka huu, katika mazingira ya kawaida mwenyekiti wa tume asingestahili kuwa ofisini leo, tume yake isingestahili kuwa ofisini leo, kwa sababu imekosa sifa, imekosa weledi, imekosa uwezo wa kuiandaa nchi kwenda kwenye uchaguzi. Sasa kikundi cha watu 20 kinaweza kikafanya taifa la watu milioni 45 likaingia kwenye machafuko. This is a serious game. Unaweza ukacheza na mambo mengine madogo madogo, lakini kucheza na uchaguzi mkuu wa nchi, tena uchaguzi sio wa diwani wala sio uchaguzi wa marudio wa mbunge, huu ni uchaguzi wa rais, makamu wa rais, wabunge, rais wa Zanzibar. Huu si uchaguzi mdogo, hii ni roho ya taifa. Sasa watu wanacheza na uchaguzi. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 4. Tumebakiza kwa mujibu wa sheria za nchi, tumebakiza miezi mitatu tu ambayo iko kamili. Mwezi wa 6, wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Mwezi wa 8 tarehe 15 kampeni zinastahili zianze. Hatujui vituo vya kupiga kura, waandikisha kura hawajapigwa, hakuna zabuni yoyote kuhusiana na uchaguzi imefanyika, hakuna maandalizi yoyote. Lakini bado mwenyekiti wa tume ana weledi wa kusema uchaguzi uko pale pale. Huu ni ujinga na ni wenda wazimu. Na waandishi wa habari, nafikiri labda pengine ninyi hamjalisaidia taifa sawa sawa. Hamjaona the imminent danger ambayo iko mbele. Serious. Pengine concern inakuwa ni ya baadhi ya sisi viongozi wa vyama vya upinzani. Lakini waandishi wa habari ndio wajibu wenu mkubwa huu. Hebu fanyeni investigation. Tume inajipanga vipi kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu? Imejiandaa kwa utaratibu gani? Zabuni gani zimetolewa? Kwa hiyo hawa jamaa hawako serious. Hatujui ratiba, hatujui siku gani majimbo hawajatenga majimbo mapya.
Imepewa hela kiasi gani?
Hawajatuambia wamepewa hela kiasi gani, wameandaa watumishi kiasi gani kusimamia zoezi hili. Bado miezi mitatu na siku 14 kampeni zianze. Bado wanatuambia uchaguzi unafanyika. Tunaona hawa watu kwa vyovyote vile wana mkakati wa makusudi na Chama cha Mapinduzi kuweka utaratibu wa kujaribu kuongeza kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 4. Huu ndio ukweli wa mambo na ndio mkakati wenyewe uliopo, kwamba kuna mkakati unaofanywa wa kuongeza utawala wa Rais Jakaya Kikwete kinyume cha katiba. Na katika mkakati huu ndio sababu mpaka leo Rais Kikwete hajatoa kauli kama mwenyekiti wa nchi za Afrika Mashariki kuhusiana na uchakatwaji ambao mwenzake Nkurunziza anajaribu kufanya kule Burundi. Ndio mchezo huu huu wanauandaa nao, na mazingira yote yako wazi for anybody to read. Kwa hiyo tunasema hatuna imani na tume, kwa sababu tume ameamua kuwa msiri wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini huwezi kuniambia kwamba mwenyekiti wa tume hajui kuhusu huu mpango. Huu ni mpango ulioratibiwa na serikali pamoja na tume kuongeza uongozi na utawala wa Rais Jakaya Kikwete kinyume cha katiba. Sisi tunasema kama UKAWA, uchaguzi unafanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10. Tunataka watu waambie uchaguzi huo unafanyikeje na watoe maelekezo yanayoridhisha. Kwa hiyo nimejibu. Kuhusu majimbo, ni majimbo mangapi? Mbona mmekaa tangu mwezi mzima? Ala, si ndio kazi yenyewe ya siasa mzee? Tuna vyama vinne hapo, wanategemea tutatoka usiku mmoja tutoe majimbo. This is a political game. Kuna viongozi wa vyama vingi, kila chama kinavutavuta kwake, ni utaratibu wa kawaida wa kisiasa. Mbona mjashangaa Chama cha Mapinduzi kilichoko kimoja hakijatoa mgombea hata mmoja mpaka dakika hii? Angalau sisi majimbo 95, asilimia 95 tumetoa, mngetupongeza na kutupigia makofi. Lakini vile vile kututaka tuanze kutaja majimbo, kaka, huu ni mkakati wa kisiasa. Na mkakati wa kisiasa sitegemei kwamba mtategemea tutoe arsenal zetu katika hatua ya sasa. Itoshe kusema tuko pamoja, tuko vizuri. Majimbo asilimia hiyo tuliyosema ndio ambayo tumeshajitokeza, hatutayataja, ambayo yamebaki hatutayataja, tutayataja muda mwafaka. Na muda mwafaka ukifika tutazungumza. Tusizungumze namna kuvuka mto kabla hatujafika mtoni. Kwa hiyo swala la Yamola nimelijibu, swala la Shabani Matutu nimelijibu, swala la muhimu urais, kwamba tumezungumzia ubunge hatujazungumzia urais. Kama nilivyosema, tuko vyama vinne hapa na wenzetu wako chama kimoja na hawajazungumzia urais vile vile. Muda mwafaka ukifika tutawaeleza kitu mwafaka. Cha msingi jiweni tu kwamba atatoka rais mmoja UKAWA, atatoka rais wa Zanzibar mmoja UKAWA, atatoka mbunge mmoja UKAWA, atatoka diwani mmoja UKAWA. Wale ambao wanapiga ramli kwamba UKAWA inavunjika watasubiri sana. Havunjiki mtu hapa na UKAWA iko sawa sawa.